Harmonize ameweza kuwashangaza watu wengi baada ya kutangaza kolabo yake akiwa amemshirikisha Ibraah, msanii ambaye aliweza kutoka kwenye Konde Music hivi majuzi na hakutoka kwa njia nzuri. Alitoka kama wamekosana kulingana na interview ambazo wameshafanya. Ibraah amekuwa akimponda Harmonize na kadhalika, lakini sijui ni mpango ambao alikuwa amepanga before release hii wimbo ama ni nini. So Harmonize ameweza kutangaza wimbo ambao anaitwa Friend Zone ambaye anaenda kuitoa Ijumaa akiwa amemshirikisha Ibraah msanii wake baada ya kuwa msanii huru kutokea Konde Music Worldwide. So Harmonize amewashangaza wengi because watu wali expect labda ameweze kumjibu Ibraah vibaya ama kulingana na interviews ambayo alikuwa anafanya, lakini hajafanya hivyo, hajamjibu vibaya wala hajaongea, ila ameweza kurelease kipande cha wimbo ambaye anaenda kurelease on Friday kwenye album yake mpya ambayo anataka kutoa. So kwa hii album anaenda kutoa wimbo ya kwanza ambayo inaitwa Friend Zone, alafu ndiye aweze kurelease an album because tumejua Harmonize amekuwa akiandaa album fulani hivi kali sana ambayo anataka kurelease. So unajua Harmonize mpaka sasa hivi watu wanasema kwamba ni wimbo ambaye alikuwa ameifungia kule Konde Music, Ibraah baada akiwa msanii kule, na sasa anataka kuirelease officially in order kujibu yale mambo ambayo yanaendelea katikati yake na Ibraah, ambaye Ibraah amekuwa akiyazungumza kwenye interviews tofauti tofauti ambayo amekuwa akiyafanya. So tumeona Harmonize ameweza kutoa collab na huyu msanii wake Ibraah nyimbo nyingi, karibu nyimbo nne hivi. Hii Friend Zone itakuwa ni ya tano. Wimbo ya kwanza ambayo walitoa ilikuwa inaitwa One Night Stand, ambayo ni one of the best songs ambayo ziliweza kufanya vizuri kwa nyimbo zao ambayo wamefanya zote. Wakakuja wakatoa Tunapendeza, pia ilifanya vizuri. Wakatoa Mdomo, pia ilifanya vizuri, na wakatoa Dharau ambayo pia iliperform vizuri. So wanakuanga na chemistry nzuri in terms ya collaboration between them. So sasa hivi anytime from now, on Friday ama before Friday, kuna uwezekano wimbo iweze kutoka ya Harmonize akiwa mshirikishi ya Ibraah. Na wewe unadhani aje kwamba ni maadui au wawili ama ni nini inaendelea? Ni kwa nini Ibraah alikuwa anaongea vibaya kuhusu Harmonize? Na unadhani Harmonize kurelease hiyo wimbo amerelease, wamerekodi hivi majuzi, ama ni wimbo ambao amekuwa ameifungia kwenye lebo yake before kijana wetu Ibraah aweze kutoka kuwa msanii huru? Tuachie kwenye uwanja wa comment section till the